Yes, jina la Bwana libarikiwe. It is me Pastor Abedinego Leparako, na leo tumepata neema ya kumtembelea mtumishi wa Mungu Pastor Laizer Letema ambaye ni mkurugenzi wa Family Discipleship Africa, na hapa huduma hii inapatikana hapa wilaya ya Monduli, Monduli mjini kabisa. Ukija utakutana huduma hii ambayo mtumishi wa Mungu Mchungaji Letema anaiendesha, lakini tunaona tuweze kuzungumza naye mambo mawili matatu kwa habari ya huduma hii ambayo Mungu amempa neema ya kuiongoza hapa mjini, ili atuambie huduma hii imebeba nini ndani yake. Naamini kuna mambo mazuri ya baraka na yenye ushuhuda na yatakayekusaidia na kukujenga kiroho, na zaidi ya yote ni kuweza kukamilisha mwili wa Kristo. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Letema, karibu kwanza uwasalimie Watanzania.
Asante.
Bwana asifiwe sana.
Amina, asante.
Wasalimie Watanzania, wanatamani kujua huduma hii ya Family Discipleship hapa Monduli mjini inafanya nini, inahusika na nini, ili watu wa Mungu waweze kujua. Karibu sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Letema Laizer. Niko hapa kama msimamizi au tunasema director wa huduma ya Family Discipleship Ministry Africa, na pia ni mwenyekiti wa huduma hii. Na nini tunafanya kama huduma hii? Ni huduma ya kiroho ambayo tuko kwa ajili ya kulisaidia kundi la Mungu kwa maana ya makanisa katika kuhakikisha kwamba linasimamia agizo kuu la Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo 28:18 hadi 19. Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Kwa hiyo target yetu kama huduma, tunasimama na huduma mbalimbali za Kikristo.
Umesema huduma hii inahudumia makanisa mbalimbali, hamchagui dini wala dhehebu, mnadili na huduma zote za makanisa, mnashirikiana nao
Ndiyo, tunashirikiana na madhehebu yote ya Kikristo
pasipo kuchagua. Kwa hiyo huduma hii lengo lake ni kufikia makanisa yote, iwe Romani, iwe Lutheran, iwe Pentecoste, makanisa yote.
pasipo kuchagua. Amen. Ndio hivyo tunavyofanya. Na kwa taarifa yako tu ndugu mchungaji, mtumishi wa Mungu, tumefikia karibu makanisa yote katika wilaya yetu ya Monduli. Tumeenda kanisa la Kiluteri la Kiinjili hapo Monduli. Tumeenda pia kanisa la EAGT, TAG, tumeenda pia Upendo Tanzania Assemblies of God, na tumeenda FPCT. Tumeenda karibu makanisa yote ambayo tumeweza kuyafikia, na bado kazi yetu tunawafikia, na lengo letu kuwafikia ni kwamba tunatoa mafunzo kupitia chuo chetu kinachoitwa Family Discipleship Ministry Institute ambayo kiko nchini Marekani, lakini tunatoa elimu masafa.
Na mwitikio wa hayo makanisa yote ndani ya mji wa Monduli, mwitikio wao umekuwaje?
Mwitikio umekuwa mzuri. Namshukuru Mungu kwamba mwitikio umekuwa mzuri na wachungaji wengi wamejisajili, na niendelee kuwatia moyo tu kwamba hii ni kazi ya Mungu. Ili kujenga na kukamilisha mwili wa Kristo lazima tujifunze. Biblia inasema apendaye mafundisho anapenda maarifa. Kwa hiyo tukipenda kujifunza pia ni kusaidiana katika kusaidiana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Hichi chuo kimeanzia wapi na mpaka kilipofika mikononi mwako hapa nchini Tanzania, wilaya ya Monduli?
Amen. Huduma hii ya Family Discipleship Ministry ndio huduma mama ambayo ndio imezaa chuo kinachoitwa Family Discipleship Ministry Institute ambaye makao yake makuu yako Marekani, na huduma ilianzishwa mwaka 1994. Kwa hiyo Afrika tunafanya ni affiliation. Tunaposema affiliation kwamba hii ni kama tawi la huduma ya Family Discipleship Ministry World ambayo makao yake makuu yako Marekani na ilisajiliwa Marekani, na hapa pia tumeshafanya taratibu zote za usajili, na kwa wakati wote tunasubiria cheti kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani.
Huduma hii unaiendesha mtumishi wa Mungu wa Letema imeweza kuwasaidia wengi, na mpaka sasa hizi mtazamaji anayetazama anaendelea kukufuatilia. Je, huduma hii iko Monduli peke yake au iko Tanzania peke yake? Je, ni wapi na wapi huduma hii ilipojikita?
Amen. Kwa huduma tunafanya huduma katika upana wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu hii ni headquarter ya Afrika. Kwa hiyo tunafanya huduma na nchi mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi nina wanafunzi kutoka nchi karibu 4, nina wanafunzi Kenya, nina wanafunzi Malawi, nina wanafunzi Zimbabwe, nina wanafunzi nchi za Kiarabu kwa maana falme za Kiarabu UAE, nina wanafunzi Lebanon, na hapa Tanzania tuna wanafunzi. Kwa hiyo tunashirikiana na wachungaji wa makanisa yote kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu hii ni huduma ya Afrika, sio huduma ya Tanzania tu. Kwa hiyo tunaanza Tanzania, lakini tutafika Afrika yote.
Asante sana mkurugenzi. Mtazamaji anayekutazama anataka kujua maono Au vision ya ministry hii hapa Tanzania. Je, maono yake yakoje? Lengo la kufundisha au watumishi wa Mungu, maono yenu ninyi kama headquarter kubwa kutoka Marekani na hapa Tanzania, mnalenga nini haswa kwa watumishi wa Mungu wa nchi hii ya Tanzania?
Amen. Maono yetu makuu iko katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, 19, 18 hadi 20. Naomba ni nukuu. Yesu anasema, ambaye tunasema ni utume mkuu au agizo kuu la Yesu Kristo, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Kwa hiyo sisi kama Family Discipleship Ministry, Mungu alisema anambeba maono ambaye tunamuita Mchungaji Craig Caster, ambaye ndio mwanzilishi wa huduma hii Marekani, na amekuwa na moyo huu wa kuhakikisha neno la Mungu linahubiriwa la kweli, la haki, la utakatifu, uaminifu, kwamba Mungu ametaka watu waandaliwe kuwa wanafunzi. Na kuandaa wanafunzi tunaanzia ngazi ya familia, kwa sababu tuna masomo yanayohusu familia, tuna masomo yanayohusu misingi ya kimungu katika ndoa, misingi ya kimungu katika malezi na makuzi, na pia tuna masomo yanayohusu watumishi. Kwa mfano tuna kitabu kinachoitwa Christian Foundation ambayo ni misingi ya kweli ya Mkristo, na kitabu kinachosema wanafunzi unaobeba maono na mikakati. Hayo yote ni katika sehemu ya kuhakikisha tunagusa mwili wote wa Kristo. Kwa hiyo tuna vyombo, kuna Mungu amempa vitu ambavyo vitaisaidia kanisa la Kristo.
Mchungaji Letema, maono haya ni mazuri, lakini kuna mtazamaji anayekutazama sasa anatamani kujua, maana umeeleza kwa upana ukasema huduma hii imetembea kwenye makanisa na kushirikiana na watumishi wa Mungu wachungaji. Je, ni wachungaji peke yao tu au hadi raia au watu wa kawaida wanaruhusiwa pia kujiunga na kupata elimu mbalimbali kutoka kwa huduma hii ya FDMI?
Amen. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba hii huduma iko kwa ajili ya watu wote. Ndio maana tukasema ni Family Disciples. Tunaanzia kwenye ngazi ya familia, kwa maana ukija wewe kama mtu, ukija na mke wako, ukija na familia yako, sisi tunakufundisha misingi ya Kikristo. Tutakufundisha na malezi bora katika misingi ya kibiblia. Tunaona dunia ilivyoharibika. Pia tutakufundisha juu ya misingi ya ndoa ya kimungu. Kwa hiyo na kwa wale kwa hiyo tumecategorize katika mifumo mbalimbali ili kwamba wachungaji wakija tutawafundisha na wao kama viongozi wa kanisa wataenda kuwafundisha watu wengine. Lakini ukija mtu mmoja mmoja, hapa tuna huduma hii ni ofisini ambayo ni huduma, lakini kuna ofisi za ambazo pia inasimamia chuo ambayo kila mtu akija atapata utaratibu. Lakini niwaambie tu kwamba kila mmoja ana nafasi. Uje umeoa, hujaolewa, uje tutakufundisha.
Mtazamaji wangu anayekutazama anatamani kujua, je, mahali popote alipo hivi hii huduma au hii chuo inapatikana ni Monduli peke yake au Tanzania kuna Mwanza, kuna Iringa, kuna Mbeya, kuna Bukoba, kuna Shinyanga, au ni hapa Monduli, Arusha Monduli peke yake?
Asante sana. Kwa sasa ofisi zetu headquarter iko Monduli, na kwa sababu tunaandaa watendakazi tutakuwa na wawakilishi baadaye katika kila mkoa, lakini kwa sasa ofisi zetu ziko hapa Monduli, na ukitaka msaada kwa maana utupigie kwenye namba ambazo nitakutajia baadaye, ili kwamba ukihitaji msaada wote wa kiroho, wa ushauri, kwa sababu tunafanya pia reconciliation, forgiveness and reconciliation, kwa maana upatanisho na msamaha na vitu vyote vya kiroho tunafanya. Kwa hiyo tutakufikia kwamba tunatoa huduma hii hata kwa njia, kwa siku hizi teknolojia imekuwa pana, lakini baadaye tutakuwa na wawakilishi katika mikoa mbalimbali, kwa sababu hii ni huduma ya Afrika. Tukisha seti mikakati ya Tanzania, ndio tutaanza kutoka nje ya Tanzania, kwa maana Kenya tuna wawakilishi tayari, Uganda tuna wawakilishi tayari, na hizo nchi ambazo tuna wanafunzi, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunawaandaa kuwa wawakilishi wa baadaye. Kwa hiyo ina maana hata Mwanza tuna watumishi ambao wameshajiunga, kwa hiyo tutawatumia kuwa link kuwafikia watu wengine katika kutoa hizo mafunzo bure, na tunatoa mafunzo haya bure kabisa, na vitabu tunavyo tunatoa, na kwa neema ya Mungu tuko katika mpango ambao tunatengeneza katika mfumo wa audio Bible, ili kila mtu aweze kupata hata kwa kutumia simu zako janja. Tutatengeneza app ambayo utaingia utapata mafundisho yetu bure, na ndivyo Mungu alivyotuagiza tufanye, na ndivyo tunavyofanya.
Mtazamaji anayekutazama amesikia kuna huduma ambayo pia mnafundisha kwa kutumia teknolojia zetu ambazo zimekuwa ni pana. Anatamani kujua, je, anaweza kujifunza kwa hiyo teknolojia kwa namna gani ili aweze kuwa mwanafamilia wa discipleship, ili na yeye aweze kupata haya masomo na huduma ambazo mnaweza kuzitoa hapa?
Asante. Tunatoa elimu ya masafa online training, ambayo kwa mtu ambaye una simu janja Smartphone kama hii, unaweza ukaingia mahali popote, hata ukiwa sehemu yoyote utajifunza na ukapata mafunzo haya bure. Na tunapatikana kwenye 0768912327. Ukitupigia tutakupa maelekezo na tutakuunganisha kwenye darasa letu ambalo hiyo kwa wale walioko mbali, lakini kwa wale walio karibu tunawakaribisha kwamba karibuni ofisini, tuna darasa, tunafanya live classes, lakini kwa wale walio mbali pia tunafanya online training.
Mtazamaji anayekutazama anatamani kujua ni elimu gani ndani ya huduma ya FDMI inayotolewa hapa, maana tumesikia kuna mafunzo mbalimbali, lakini ningetamani uwaeleze moja baada ya kingine kwamba FDMI au huduma hii inatoa mafunzo au kozi zifuatazo, ili aweze kuona ni kozi gani atavutiwa nayo kuja kuisoma.
Amen. Nafikiri tuna kozi mbalimbali ambayo inafaa kwa Wakristo wote, lakini tuna kozi maalum kwa ajili ya watumishi ambayo tuna ngazi ya diploma, tunatoa kozi ambayo tuna kozi karibu tunasema Discipleship Tech Vision ambayo inachukua wiki 8. Hizo ni short course. Tuna kingine inaitwa Christian Foundation Truth na yenyewe inachukua wiki 8, Marriage is a Ministry, Parenting is a Ministry. Kwa hiyo ukijumlisha hizi zote, kama unataka kuchukua hizo kozi zote, itabidi uchukue diploma ambayo tunatoa diploma kwa wale ambao watakuwa wamehitimu kusoma masomo yote hayo.
Yes, mtazamaji wangu unayetutazama, it is me Pastor Abednego Leparako, na leo tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Letema ambaye ni mkurugenzi wa FDMI hapa wilaya ya Monduli, lakini ni mkurugenzi kwa nchi hii nzima ya Tanzania, lakini pia bila kusahau kwa Afrika nzima. Kwa wewe ambaye umeendelea kumtazama mtumishi wa Mungu, kama utakuwa na swali utaandika komenti yako hapo chini, lakini kwa maelezo zaidi nadhani mtumishi wa Mungu ataeleza peji ambazo unaweza kupatikana ili uweze kuwapata na kuweza kupata hii huduma ambayo inatolewa. Lakini kukumbusha tu ya kwamba huduma hii inatolewa ni bure kabisa pasipo malipo yoyote. Mtumishi wa Mungu kutoka nchi ya Marekani Craig Caster, ambaye Mungu ameona kabisa Tanzania na bara la Afrika linahitaji neema hii ya masomo haya. Kwa hiyo na pia sisi kama watumishi wa Mungu tunamwombea Mungu aendelee kumwachia baraka na maono ya Mungu yaendelee kufumuka. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Letema, basi embu waage watu na waelekeze namna ambavyo wanaweza kufika hapa, lakini namna ambavyo wanaweza kupata huduma online, lakini namna ambavyo wanaweza kufollow page zenu ili waweze kujua mambo mengi kwa undani zaidi, na kupitia hiyo naamini watu wengi wamebarikiwa na hichi kipindi, lakini watafollow hii page yetu waweze kujifunza zaidi.
Asante ndugu mtangazaji kwamba tunapatikana katika mfumo wa tovuti www.fdm.world, lakini pia ukiingia kwenye mfumo wa chuo utaingia www.fdmi.world. Utaingia pale utaona taratibu zote za kujiunga, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba ya 0768912327. Na karibuni kwa wale walio karibu, karibuni hapa Monduli ndio ofisi zetu zipo, lakini pia ukitupigia simu hizo tutakufikia mahali ulipo, na sisi hatuna mipaka, hatufungamani na dini, tunashirikiana na dini zote. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni ameleta wito huu wa kuandaa wanafunzi wa Yesu Kristo ili kulikamilisha kanisa lake. Ni kwa usihi tu kwamba usifungwe na tamaduni na dini, kubali Kristo Yesu akuongoze ili ufike mahali ambapo anataka. Ndio maana aliwaandaa wanafunzi wake akawaamuru waenende ulimwenguni kuwafikia watu, kuwafanya kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo tukiwafanya watu kuwa wanafunzi, tutakuwa na kanisa lililo kamilifu, takatifu, lisilo na mawaa. Tusiwafanye watu kuwa washirika, tuwafanye kuwa wanafunzi watakaozalisha wanafunzi wengine.